Wakati baadhi ya wasanii wengi Afrika wanatamani kununua japo gari tu waweze kumiliki, hii imekuwa ni tofauti kwa Davido kwa sababu yeye ameshavuka hizo level, na hii ni kutokana na familia anayotokea, lakini pia pesa ambazo anaingiza sasa hivi kupitia muziki wake ambao umekuwa ukimlipa sana. So nataka nikufahamishe kwamba Davido ameweza kununua private jet ama ndege binafsi mpya baada ya ile ya kwanza ambayo tulikuwa tunafahamu anamiliki. So hii hapa ni Bombardier 7500 ambayo imetajwa kwamba Davido ametoa zaidi ya bilioni 200 kuweza kununua ndege hii. Kama unavyofahamu pia kwenye mitandao ya kijamii watu hawawezi kukaa kimya, yani hawawezi kuacha hili swala lipite hivi hivi. Na wengi wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema hiyo pesa hawezi kuitoa Davido kununua private jet peke yake, lazima kuna msaada ameupata hapo, na watu wengi wana mpointi baba yake kwamba ni mtu ambaye amemsupport. Kama ni ndege ya Davido basi baba yake katoa asilimia kubwa ya pesa kuweza kununua ndege hii hapa. Na nikiona pia kwenye pages za udaku nchini Nigeria, page kama Gossip Niger imeweza kuposti pia baadhi ya posti za wasanii ambao walikuwa pia wana doubt ama wanashaka kuhusiana na Davido kuweza kutoa pesa kununua ndege hii hapa. Kupitia Insta story ya Davido aliweza kuposti video akitazama kupitia simu yake, alikuwa akiangalia hiyo ndege kwamba imeshafika nadhani sehemu ambayo imeagizwa, lakini pia alikuwa akisikiliza maelekezo ya mwanamke ambaye alikuwa anaonekana hapo akielezea ndege iko vipi. Sasa anakuja kusoma moja kati ya caption ya msanii kutokea nchini Nigeria ambaye ni Sam Cliff. Yeye amekuja kumpongeza Davido na amesema congratulations to Davido as his daddy don't buy another private jet. Akaongeza kwa kujiuliza, hivi Davido na baba yake wao wanatengeneza vipi pesa mpaka wanaweza kufanikisha kununua vitu kama hivi hapa. Na akaja pia kujitetea hapa chini in case kwa watu wataomuuliza, wewe baba yako alikuwa wapi kutengeneza pesa? Akasema my own papa don die since 1996, I was 11, just in case you wanna ask me about the question. So akawa amewajibia tayari kabla mjamuuliza. So hichi ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba Davido ana pesa kununua hii private jet peke yake kweli? Though Davido ametengeneza album nyingi ambazo zina mafanikio, anaweza kama ametengeneza a lot of money, lakini pia tumeona na shows ambazo ziliongozana hapo katikati. So ametengeneza pesa nyingi sana. Lakini pia huwezi jua saving yake ilikuwa vipi. Lakini watu wanasema though hawezi akawa bado amefikia average ya kununua private kwa mkupuo hivyo. So lazima kuna support ya mzazi wake. Lakini ni sawa, mnataka nini? Ni sawa, inabidi kwenye familia kuwe na support ya maendeleo zaidi, sio support ya maneno makali na kushushana kiuchumi. So mimi naona Davido alichokifanya by the way ni kitu kizuri, na kama unakumbuka ile ndege ya kwanza ya Davido alivyoionyesha, watu wakasema ni ndege ya baba yake. Tunafahamu baba yake ana private jet, lakini ile wakasema pia bado ni ya familia, sio ya Davido peke yake. Japokuwa Davido alikuwa akifanya trip zake na ile ndege mara kadhaa. Lakini pia hii itakuwa ni ndege ya tatu kwa upande wa Davido na baba yake. So kuna wajomba pia huko na private jet. Ndio maana kuna rumors zilikuja wakasema kwamba familia ya Davido Adeleke inataka itengeneze kiwanja binafsi kwa ajili ya ndege zao. So sijajua hicho kitu kilifanyika ama ni kitu gani kinaendelea mpaka sasa hivi. Lakini kwa Davido kununua hii ndege labda amekuja kuapprove kwamba ile ya kwanza mmesema ya familia, basi hii hapa ni ya kwangu. Niambie kwenye comment section. By the way, kwa Tanzania Diamond alisema amenunua private jet na akadhurumiwa. Unadhani haya mambo ni ya ukweli ama alikuwa anatupa flex tu? Mimi naitwa Lil CK Papi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii hapa.